Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
yeah. Haleluya.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mambo, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
hey, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
ambayo unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi, unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
oh, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
faraja ambayo sema haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba haufananishwi,
Haufananishwi na kitu.
hey, Yesu haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Yesu haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haleluya! Mungu ni Mungu mwema. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa mipango. Huwezi kumlinganisha Mungu na utajiri ulio nao. Huwezi kumlinganisha Mungu na wingi wa mali ulizo nazo. Yeye anabakia kuwa Mungu tu, hafananishi, halinganishi. Yeye ni Mungu mwema. Angalia, amekuleta tena jioni ya leo kwa ajili ya kumwabudu na kuweka moyo wako tayari. Ana kusudi na maisha yako, ndio maana amekuleta. Haleluya.
Baba haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Yesu haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Yawe haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Mwambie Bwana haufananishwi, Baba haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haleluya! Mungu wa zamani, Mungu wa mwanzilishi, Mungu unayefanya kazi Bwana. Bwana Yesu, wewe ni yule jana, leo na milele. Asante Bwana Yesu. Asante. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
hauwezi Baba, haleluya, sifa Bwana, imba moyo
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli,
ila sifa Baba.
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Tuimbe tena,
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli,
ila sifa
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Baba. Oh, moyo wako wewe hauwezi kumsifu kweli, ila sifa zetu Baba uzikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli,
ila Makofi ya shukurani. Ni Mungu mwema. Twataka tumwambie kwamba usifiwe Yesu, maana hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unayeweza, Mungu mwema. Tumshangilie Bwana Yesu, maana ni yeye ametuleta. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Usifiwe Yesu. Oh, haleluya. Usifiwe Baba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe Yesu. Oh, haleluya. Usifiwe Baba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe daima. Oh, haleluya. Usifiwe mwamba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Yale umetenda Baba yashangaza dunia. Usifiwe Baba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe daima. Oh, haleluya. Usifiwe Baba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Haya, shangwe kwa Yesu. Wewe msifu tu, hata kama kuna jambo halijafanyika kwako, yeye ni mwaminifu, litafanyika kwako. Yeye anabaki kuwa Mungu. Ndio maana tunamsifu na kumtukuza. Vigelegele kwa Yesu. Yale umetenda Baba yashangaza dunia. Usifiwe mwamba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe. Ukisema ndiyo, mwanadamu ni nani apinge? Usifiwe Baba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Ukisema ndiyo, mwanadamu ni nani apinge? Usifiwe Baba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Haleluya.
For us.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Confess your faults one to another and pray one for another that ye may be healed. The effectual fervent prayer of the righteous man availeth much.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona.
Confess your sins one to another and pray for each other that you may be healed.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
The prayers of the righteous are so beneficial when prays diligently.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye haki ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni mwaminifu kwa hilo.
The righteous is one, himself is faithful to this word.
Yeye mwenyewe ni mwanafunzi kwa hilo.
He himself is a disciple in this word.
Ana imani kwa hilo.
He has faith in this word.
Na ndio missionary hapa.
And that's a missionary here.
Alipotuzaa kwa hilo na kutufundisha hilo, tukaona Mungu akituponya magonjwa sugu.
When he begat us in this word and taught us this word, we saw God healing us callous diseases.
Wa kwanza ni mimi.
I being the first one.
Ugonjwa huo wa mshipa wa kufura unakuwa mkubwa.
The hydrocele, the swelling.
Pasaka hiyo nikapona.
During that Easter, I was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nilipomwambia pastor yule wa kwanza niliyekaa naye, nilimwambia hata hivi unavyoniona hivi mimi nimefura sehemu za siri.
Because when I told the preacher, the first one I sat down with, I told him, as you see me now, I'm swollen in my private parts.
Nimefanya kubambanya tu, kufunganya funganya ili visifurishe suruale.
I've just covered myself for the trouser not to be heaped.
Nikamwambia na maneno haya nayo yanakuja kwa sababu gani?
I told him what the cause of all this.
Akaniambia michezo ya huko katoto katoto, watoto kucheza, haijalishi hawa ni ndugu moja au huyu ni mama mdogo, mradi ni watoto mnacheza.
He told me all the childish games you did. It never mattered your siblings, or maybe this is your aunt, so long as you're young playing.
Haya, wewe niendeni mkatafute kuni, sisi nasi tuko hapa, huyu ndiye mama, huyu ndiye baba, mnajifunika nguo.
So you go and seek for firewood. We are also here. This is our mother, this is our father. You cover yourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno haya hutokezea huku huku, lakini pepo humwambia mtu haya ni maneno ya utotoni haya, tulikuwa hatujakomaa.
These things came from there. But the devil can tell one, these are childish things. We are not matured.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia haya ndio yanaleta maneno haya haya.
He told me these words are the ones that are causing these diseases.
Nami nilijivunia nilipokomaa katika ujana, nilikuwa shabiki kweli kutembea matangani na wapi na madisco, lakini rafiki sikupata.
And I was so proud when I matured in the youth age. I was a firm to walk around in the funerals and everywhere and all the discos. But a friend, I never got one.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikawa nashangaa nishikwe na magonjwa haya nifure sehemu za siri.
So I was surprised to be attacked in my private parts.
Na mimi nilipokomaa, hata nimekomaa, nilitembea kweli kwa madisco wapi na wapi.
And when I matured, I'm grown up now. I truly went to the discos and funerals.
Mimi missionary
Missionary preached here.
alihubiri hapa kaswende za laana.
He preached about the syphilis of a curse.
Mimi sikuamini haraka.
I never believed easily.
Sasa mimi sikuenda majengo mimi.
I said I never went to those areas.
Na matangani na wapi nilienda,
And in funerals and everywhere I went,
ndio niko mbioni nipate rafiki nikaokolewa.
that's why I'm so much in a hurry to get a friend. I was saved.
Maana nilikuwa naamini ya kwamba dhambi ile ni ile dhambi ni uwe mtu anaweza kutunga mimba.
Because I used to believe that the sin,
Haya, yale tuliyafanya kweli wakati tuvifaranga.
that's when you can pregnant one. We did, but because we are still young, the preacher told me, no, sin is not through maturity.
Mhubiri akanambia, dhambi sikule kukomaa, mlipoondoka pale si mlijihadhari baba asijue na mama asijue, hata mkalishana kiapo usiseme.
When you leave that place, you are cautious your father not to know and the mother not to know till you swear to each other, don't say this.
Na ukasema haya maneno, huyu rafiki tena.
And should you say these words, you'll never be my friend again.
Mlikuwa mnajua mabaya na mema,
You knew good and evil.
na mnakule kutambua ya kwamba huyu ni mke na huyu ni mume.
And you have that statement that this is a wife and this is a husband.
Fahamu hizo mko nazo, basi mlikuwa mnajua kweli.
You have all that discernment. So you knew the truth.
Na dhambi ni zile hisia.
And sin is a feelings.
Hata kama mlikuwa wadogo, lakini hamkuona hisia.
Even if you're young, but didn't you feel anything in you?
Hata waliolala wanaamuka.
Even your organs growing up, because the blood is following.
Maana damu zinatembea. Tena mnaapishana kiapo.
And again, you are swearing to each other.
Haya mishipa ulipata hapo.
So you got the hydrocele from that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama ni kaswende mlizipata hapo.
And if it syphilis, you got it from that area.
Maana hiyo ni dhambi hata.
Because that is sin.
Yesu alisema imeandikwa msizini, lakini atazamaye kwa kutamani.
Jesus said, it's written, you should not commit adultery. But whoever observes and desiring,
Mu wadogo kweli, lakini si mlitazamana.
you are young, but you coveted each other.
Amen.
Amen.